Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na leo wigi leo mzee baba haliwezi kuchomoka.
Alipo leo, alipo.
Eh?
Alipo leo, alipo.
Leo uko vizuri kabisa Beyonce.
Uko vizuri. Uko vizuri ndio.
Okay. Sawa. Bana, by the way, leo tuko kwenye Swahili Flix, let's talk about it.
Yeah.
So ni moja kati ya watu ambao pia ni wa karibu sana kwenye mchongo, anything kuhusiana na issue.
Nafikiri hichi ni kitu kikubwa sana kwa sababu Swahili Flix wamejitolea katika kukomboa tasnia yetu, na kikubwa nachoomba tu waandishi wa habari na watu wote tuwape nguvu, kwa sababu kwa nyinyi kusupport Swahili Flix maana yake mna support industry ya film Tanzania. Industry imeonekana kulegarega, lakini jamaa wamejitolea, wamewekeza. Kwa hiyo sisi tuwape push ya kutosha ili waweze kutusupport na wao wapate nguvu ya kuweza kutusupport. Yeah, ndio hicho tu, lakini ni watu wazuri na filamu zangu zipo nyingi pale, leo mtaziona ambazo zipo kupitia Swahili Flix. Yeah.
So tutegemee pia Beyonce labda atakuwepo kwenye hizo films.
Yeah, Beyonce rafiki yangu mpenzi wa karibu atakuwepo katika filamu zangu pia nyingi kwa sababu pia ni msanii wa kwangu. Kwa hiyo hivyo yani. Yeah.
Haina noma, pamoja sana.
Asante sana.
Kama ni vibaya sana kusema maneno haya mapema hivi.
Najua ni vibaya. Sasa nitafanyaje? Kama baba yake ameshaniumiza kiasi hicho, mimi nitafanyaje? Kwa hiyo ukimchukia mtu unachukia tu na kiumbe chake, lakini kwa kuwa ni mtoto nitavumilia mpaka atamzaa.
Project ya Mahaba Marhaba imeishia wapi?
Tuachane na KST.
Yaani sijui kinachoendelea kuhusu hiyo kazi.
Tunafahamu tujasikia chochote ambacho umeintroduce shemeji yenu.
Kwa siwezi, sina jibu.
Tulisikia behind kwamba Doki ni moja kati ya watu ambao wanatongoza na watoto wa kiume, yani vijana vijana wale, na ndio vijana ambao pia wanawapenda sana.
Ilikuwa ni project ambayo imesimamiwa chini ya Swahili Flix. Maana tukasema ufahamu kama shemeji.
Unajua bado hatujaenda kuongea na wahusika Swahili Flix. Maybe watatuita moja moja, tutaongea nao. So kama ni kazi tutaendelea kwa sababu ni reality show, mimi sitacheza na MLELA. Yaani labda nitacheza na huyu hapa. Kwa sababu ni reality show.
Okay. Okay. Lakini pia kaka wako Kitenge amesema kwamba haya mambo mmeshaongea kama familia na kuna vitu vingine mmekubaliana kati yako wewe pamoja na Yusufu Mlela. Unaweza kutugusia kidogo labda ni vitu gani ambavyo
Siwezi kukubaliana naye kitu. Kaongea tu kwa ajili ya kuwafurahisha. Lakini mimi na Yusuf Mlela bado maadui. Subiri, nitamuonyesha.
Katika mahusiano yako kuachana naye, yeye
inasemekana pia yule mwanamke ambaye yuko naye Yusufu Mlela sasa hivi ni wa mwanamke wa mtu, na hili ulikuwa unafahamu wewe tangu zamani?
Ndiyo, kaiba mwanamke wa mtu. Mume wake yuko Zanzibar. Wewe Yusuf Mlela kaiba mwanamke wa mtu, sio mke wake.
Ulikuwa unajua tangu zamani?
Amna. Nilikuwa sijui. Bwana wake alikuja akanidm akanitafuta mimi akaanza kunilalamikia.
Wakati wa kuDM ilikuwa ni kipindi ambacho wewe uko na mahusiano na Mlela au ilikuwa kabla ya mahusiano na Mlela?
Yaani baada ya yule demu kuingia kwenye mahusiano na MLELA. Ndio ameiba mwanamke wa watu, aache wizi.
Sio kwamba ni kama Ebitoke umeamua wewe kama wewe kwa ajili ya kumchafua Yusufu Mlela.
Hapana. Hapana. Mimi hebu nipisheni. Mimi mwenyewe masuala yamenichosha kuongelea. Nitadondoka hapa jamani.